Inakuwaje Mwanahabari 254? Natumai ubuheri wa afya. Mimi niko salama wa salmin, si hayati si mamati, Mwenyezi Mungu amenijalia siha njema. Karibu kwenye makala haya, makala ya habari zetu ndani ya runinga ya Habari 254. Wanakwetu wananiita Fazul wa Habari 254, na wakati fulani kuna wale washikaji ambao huwa wananiita sauti ya mjomba. Kwa hiyo usiende mbali. Mtazamaji, kwenye makala leo tunaliangazia swala ama mauaji ya mwanaharakati wa makakapoa maarufu kama LGBT activist Edwin Chiloba ambaye aliuawa maeneo ya Eldoret na mwili wake kutupwa sehemu hizo. Edwin aliuawa na mwili wake kuwekwa ndani ya kijisanduku cha chuma na kutupwa sehemu za Uasin Gishu. Sasa familia ya Edwin Chiloba amejitokeza paruanja na kudai ya kuwa mwanao hakukuwa mwanaharakati wa machangudoa ama makakapoa, ama mwanao hakukuwa kakapoa jinsi watu wanavyodai kule mtandaoni, bali mwanao alikuwa mcha Mungu na vile vile mwanao alikuwa mchungaji, yani pasta. Familia hiyo inasema kuwa uvumi ambazo zinaenezwa kule mtandaoni ya kuwa mwanao alikuwa kakapoa hazifai na si za ukweli. Lakini ukiangalia kwa undani unapata kama kuna zile video ambazo mwenda zake alikuwa ameshare kwenye mtandao wa kijamii na vile vile mavazi ambazo zilikuwa zinaashiria kuwa bwana huyu alikuwa anashiriki kwa mapenzi ya jinsia moja. Maswali mengi ambayo watu bado wanasubiri majibu kutoka kwa serikali, vyombo vya usalama na vile vile wale ambao walihusika na mauaji ya ukatili ya Edwin Chiloba. Mhusika mkuu kwenye mauaji ya Edwin Chiloba ametiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani. Anajulikana kama Odhiambo. Odhiambo ameiomba mahakama imwachilie huru kwani anadai ya kuwa ana familia changa ambayo humtegemea kila kukicha. Naam, ni mauaji ya ukatili ya mwanaharakati wa makakapoa maarufu kama LGBT ndani ya gatuzi la Uasin Gishu maeneo ya Eldoret ambaye anajulikana kama Edwin Chiloba, ambaye alipatikana ameuawa na mwili wake kuwekwa ndani ya kijisanduku cha chuma sehemu hizo. Kuna viongozi ambao wamejitokeza kimasomaso na kukashfu kifo ama mauaji ya Edwin Chiloba na vile vile kukashfu makakapoa ama wale ambao wanaendesha mishe za mahusiano ya jinsia moja maeneo ya Eldoret. Viongozi kama hao ni kama mbunge Oscar Sudi ambaye alikashfu vikali mauaji ya Edwin Chiloba na vile vile kukashfu mishe za makakapoa maeneo ya Eldoret na nchi nzima, akisema kuwa Kenya ni nchi ambayo watu wana hofu ya Mungu na tabia kama hizo haifai ziruhusiwe. Amewarai wazazi wachunguze watoto wao na vile vile waongeleshe watoto wao kuhusiana na masuala mbalimbali ya kifamilia na vile vile maisha yao kwa ujumla.